IBM Channel, MBM Channel, Ukuu wa Mwafrika, Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia.
Ndio.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa unaendelea kutufuatilia. Bado tuko na updates mbalimbali za kuupdate ili tuweze kujua kuwa ni nini kinachoendelea. Hewani hapa niko na ndugu yangu Mwandagasya. Mwandagasya,
Naam.
karibu sana bwana.
Asante sana Isaya Benson Mwakilembe na wana IBM wote ambao wanatufuatilia.
Ndiyo, yes,
Basi mimi nawasalimu katika ukuu wa Mwafrika.
bila shaka wamekusikia.
Ndio.
Sasa tumeona hii inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Maana hii vita bwana imekuwa very interesting na imegawa, kuna mashabiki wa Urusi, kuna mashabiki wa Ukraine.
Ndio. Ni kawaida ya vita Mwakilembe kwamba moja ya sababu kubwa ya vita inasababisha kitu tunaita division of the world.
Yes,
Kwa maana kwamba dunia lazima igawanyike katika pande kuu mbili.
ndio.
Hata vita vya kwanza vya dunia kuna ambao walikuwa wako upande wa Ujerumani, kuna ambao wako upande wa Ufaransa na Uingereza.
Mhm. Sawa.
Vita vya pili hivyo hivyo, kuna ambao wako upande wa Adolf Hitler kule, kuna ambao wako upande wa Ufaransa na Uingereza.
Mm.
Ukiangalia kwenye vita baridi ambao vimeanza 45, kuna ambao wakawa upande wa Urusi, wako umoja wa Soviet, kuna ambao pia wakawa upande wa mabepari hawa manyang'ao upande huu.
Mhm. Mm.
Vita vya Palestina na Israeli, kuna ambao Wakristo wengi wanaisupport Israeli na kuna ambao Waislamu wengi hawataki kusikia kuhusu Israeli. Kwa hiyo vita vina tabia ya kugawa watu katika makundi makubwa mawili ama matatu. Kwa maana kwamba unakuta tumegawanyika gawanyika.
Mhm.
Kwa hiyo ndo asili ya vita jinsi ilivyo. Watu wanashangaa mbona nyie mko upande huu?
Mhm.
Hapana, ndivyo jinsi, yani vita vina shape ulimwengu.
Yes.
Vina shape, na sio tu sisi Mwakilembe, hata viongozi wakubwa. Sasa mimi ni nani leo kama Kim Jong Un yeye anamsupport Urusi, mimi ni nani huku Tanzania, huku Afrika? Kama nani huyu nani China anamuunga mkono Urusi, mimi Mwakilembe huku Tanzania mimi ni nani sasa?
Mhm.
Kama utaangalia Irani na Venezuela, sijui Cuba huko, Bosnia huko, wote hao wanamuunga mkono Urusi.
Mm. Mm.
Sisi huku ni wakina nani haswa tushindwe kuwa na upande wote?
Mm.
Lakini pia sababu kubwa Mwakilembe watu wanaifahamu kwamba sisi tumekuwa ni watu ambao tunasema kwamba Urusi yeye hajawahi kumchukua mtu mweusi hata mmoja na kumfanya mtumwa.
Eh. Yes.
Hajawahi. Kwanza kule ni mbali, kule ni mbali bana.
Mhm. Mhm.
Lakini hawa manyang'ao wao wamejenga mataifa yao kwa migongo ya watu weusi.
Ndio.
Hawa manyang'au wamejenga mataifa yao kwa migongo ya watu weusi, kuwakatakata, kuwaua, kuwatesa, kuwatumikisha kwenye mashamba huko.
Mm.
Kwa hiyo uchumi wa Marekani umejengwa na watu weusi kwa miaka 450 Mwakilembe.
Mm. Mm.
Uchumi wa Uingereza umejengwa na watu weusi kwa miaka zaidi ya 200 Mwakilembe. Uchumi wa Ufaransa vile vile. Kwa hiyo watu, kwa hiyo Umoja wa Ulaya wao wamejenga mataifa yao kwa kutumia rasilimali na watu wa Afrika.
Mhm.
Lakini ukiangalia upande wa Marekani vivyo hivyo, naye tangu mwaka 1530 na kitu, anachukua watumwa anapeleka Marekani kwenye mashamba huko, viwandani, kazi za ndani, kwenye migodi, wanawatesa, wanawaua.
Mm.
Wamejenga Marekani, imejengwa na watu weusi kwa miaka 450 mpaka pale ilipo leo hii. Lakini Urusi yeye, Urusi hajawahi hata siku moja hata kuchukua ukuta wa mtu mweusi, hajawahi hata kuchukua ukuta. Urusi hahusiki, hakuwahi kutawala Afrika, hakuwa na koloni hata moja Afrika. Sasa mimi nikisema labda tuko upande wa Urusi au tuko upande wa Marekani, mambo ni yale yale tu, lakini hatuwezi kuwa upande wa oppressor, mtu ambaye ameshiriki kuua, kutesa mababu zetu.
Mm.
Nilikuwa naongea juzi Mwakilembe kwamba angalia nani ameua watu wa Afrika Kusini hapo. Sisi hao watu manyang'au.
Mm. Ndio.
Aliua watu Kongo ni nani? Si ndio hao manyang'au. Urusi hakuwepo, Urusi hakuwepo.
Mm.
Kwenye kipindi cha apartheid policy Urusi hakuwepo.
Yes.
Ni kwamba Urusi amekuwa ni mtu ambaye amelipigania bara la Afrika pasina hata senti 5, yaani hatujamlipa hata senti 5, isipokuwa tu ni kwamba amekuwa akitumia rasilimali zake zote kuisaidia Afrika kipindi napigania uhuru wetu.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni nani leo niseme Mwakilembe bwana, oh, nyie mnapendelea Urusi?
Mhm.
Sasa hatupendelei popote pale, isipokuwa tunasimamia pale pale ambapo tunataka tusimame, kwa sababu tunaona wazi kwamba huyu bwana hajashiriki hata kuua mababu zetu.
Mm. Mm.
Tutakuwa ni wajinga kiasi gani ati kwamba tunashangilia tuko upande mmoja ambao haufuati haki, upande ambao kwa miaka mingi umesababisha migogoro duniani kote, upande ambao mataifa zaidi ya 85 duniani yapo katika hali mbaya kwa sababu ya Marekani.
Mm. Mm.
Tutakuwa ni wajinga kwa nchi ambayo upande ambao umesababisha Afrika imekuwa iko katika shimo la madeni.
Mm.
95% ya Afrika inaendana na Marekani na Umoja wa Ulaya. Umaskini wa Afrika kasababisha Marekani Mwakilembe. Kwa hiyo sasa sisi ni nani leo tuseme oh imepanda imeshuka? Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba nimekukatisha kidogo, nisamehe bure ndugu yangu.
Na hujanikatisha huko kwenye nini kabisa, kwa sababu kuna watu wanadhani kuwa Vladimir Putin ni nani. Wanasema nyinyi mnashabikia mtu muuaji anayeua watu, hawaonei huruma watu, watu wasiokuwa na hatia wanakufa, na nyinyi mnamshabikia. Sasa watu wa namna hii sio wa kuwaacha, kwa sababu wanasema upumbavu na wewe ukiachwa siku zote una mwisho wa siku watu wanaamini kuwa ule ni ukweli.
Ndio
Umeona? Kwa hiyo ndio maana yani hili ni muhimu sana ndugu yangu Mwandagasya, watu waweze kulijua na hivyo, na watu wa namna hiyo sasa unawaambiaje?
wanasema tunashabikia sisi, tunashabikia kwamba Putin ni muuaji.
Eh.
Kamuua nani? Kamuua Mwafrika. Labda niseme kwanza, wanaposema kwamba Putin ni muuaji, kamuua nani Mwakilembe? Kamuua Mwafrika.
Ehe,
Yaani kama hajamuua Mwafrika, uuaji wake unahusika vipi? Kamuua nani Putin? Kaua wazungu wenzake.
ndio.
Hajatuua sisi, wale wameshindana wao kwa wao. Na hata hivyo unaposema Putin ni muuaji, kamuua nani? Kamuua Mwingereza, kamuua Mfaransa, kamuua anapambana na Ukraine ambaye ni kibaraka muda mrefu, ambaye ni msaliti mkubwa.
Mhm. Mhm. Mm.
Yule ni msaliti.
Mhm.
Ukraine iliaminika kwa miaka mingi, viwanda vya silaha vikubwa vya Umoja wa Kisovieti vilikuwa pale Ukraine.
Ndio.
Mahandaki makubwa ya Umoja wa Kisovieti yako pale Ukraine.
Eh.
Rasilimali nyingi za Urusi ya kale ziko pale Ukraine. Sasa yule ni msaliti mkubwa, ameamua kuwa upande wa maadui kumhujumu Urusi.
Mhm.
Kwa hiyo ni kwamba wazi kwamba, na hata hivyo hata Mwakilembe nisema wazi kwamba hebu angalia Mwakilembe, Ukraine hana uhusiano wowote na Afrika.
Mhm. Yes.
Hana uhusiano wowote na Afrika. Ukraine hajawahi kujali hata kidogo Afrika. Ukraine ana balozi 10 tu Afrika nzima.
Uh-huh.
Afrika ana uhusiano na mataifa 10 tu Ukraine.
Mm. Uh-huh.
Afrika kuna mataifa zaidi ya 55 na 56 tuseme, jambo moja litambuliki. Umeona?
Mm.
Lakini Ukraine ana uhusiano na mataifa 10 tu kati ya mataifa 55. Kati ya mataifa zaidi ya mataifa ya 40 na 45 Ukraine hayatambui, hayafahamu.
Mm.
Ukraine sisi hatuhusiani naye, yani sisi tuko mbali sana.
Mhm.
Yani yeye, yani Ukraine sisi tuko mbali sana.
Ndio.
Hata anaenda kusomesha huko ni basi tu Waafrika wanahangaika, wanapeleka pale watu wao wakasome huko Ukraine. Hamna anachokipata kule. Sawa?
Eh.
Kwa hiyo ni wazi kwamba huyu bwana ambaye ni Ukraine, yeye ni kwamba yeye hana uhusiano wowote na Waafrika.
Eh.
Umeona? Niko naona watu eti eti wanaomba, Wanaomba eti tukaiombee Ukraine, tukamwombee Ukraine.
Mhm. Wanamwombea. Eh.
Unamwombea Ukraine mtu ambaye hajawahi kuisaidia Afrika hata kidogo kwa chochote kile, hata shilingi 10 ya tuifahamu ya Ukraine, zaidi ya ubaguzi ambao umekithiri nchini humo.
Uh-huh.
Huyu Mwakilembe anasema oh, Putin anaua watu, anamuua nani?
Ndio, ndio.
Kamuua Mwafrika? Ndio swali langu hili.
Eh. Eh.
Kama hajamuua Mwafrika sasa anaua watu gani? Anaua wazungu. Ah, kumbe ni wazungu. Basi ni wao wenyewe wameamua kuingia vitani kumalizana wao wenyewe.
Eh.
Wameshinda kuzungumza wakayamaliza. Wameona njia pekee ni wao kuingia vitani wamalizane wao kwa wao.
Oh.
Kwa sisi kwa Afrika amemuua anaua. Ni dikteta nani ambaye hajaua?
Mhm.
Uingereza na Ufaransa walianzisha vita vya kwanza vya dunia.
Yeah.
Watu zaidi ya milioni 10-20 walikufa.
Mhm.
Wakiwemo wa Afrika ambao walikokotwa huko kama misukule, wakakokotwa, wakapelekwa front, wakapigwa risasi front, wakafia huko wengi.
Mm. Mm. Mhm.
Vita vya pili vya dunia, Mfaransa na Uingereza na Marekani, vita hivi walisababisha watu zaidi ya milioni 57 mpaka 60 wakafa.
Mhm.
Milioni 50 mpaka 60 Mwakilembe.
Yes.
Sio watu 10,000, milioni 57 mpaka milioni 60 walikufa.
Oh.
Katika vita ambavyo amesababisha Mwingereza, Mfaransa na Marekani.
Aha.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Na walipeleka watu zaidi ya 150,000 kutoka Afrika Mashariki. Zaidi ya 150,000 walienda kushiriki vita ambao sio vyao, fighting to the side of their colonial masters.
Ndio. Mhm.
Wakaenda kule wakafa.
Mm.
Waliorudi ni wachache sana katika historia. Nasema waliorudi, ipo jamii ya General China.
Mhm.
Kama watu wanasoma soma, kama watu wanasomaga watamsikia sikia mtu anaitwa General China.
Mm.
Alishiriki vita vya pili vya dunia akarudi salama.
Mm.
Arudi mtu mmoja anaitwa Dedan Kimathi.
Yeah.
Dedan Kimathi Mkenya huyu.
Mhm.
Na ndo muasisi wa Mau Mau Movement, muasisi wa harakati za kudai uhuru Kenya, ndio Dedan Kimathi, hata na kina Jomo Kenyatta.
Eh.
Arudi mtu mmoja anaitwa Jonathan Okwiriri.
Uh-huh.
Huyu ni Nigeria, Mwakilembe ndio muasisi wa harakati za kudai uhuru wa Nigeria, Jonathan Okwiriri.
Mhm.
Alirudi mtu mmoja na hata wakina Anwar El Sadat hapo Misri walikuwepo pia.
Eh.
Wakina Ndima Herman Toivo walikuwepo.
Mm.
Na wengine wengi Afrika ambao walirudi, lakini walio wengi walifia huko.
Mhm.
Si umeelewa? Sasa anaua watu, anaua huyu, anaua watu, Putin anaua watu, kamuua nani? Mwakilembe. Nani ambaye ni muuaji? Nani ambaye ni muuaji?
Mhm.
So muuaji ni nani ambaye anahusika na mauaji mengi? Syria pale umeona pale Syria.
Mm.
Hali ilivyokuwa Syria imebaki kuwa tu ni chaka la mbwa mwitu pale.
Eh.
Angalia kilichotokea mpaka sasa hivi. Anaangalia sasa hivi Mwakilembe ni kwamba hapo Palestina wanakufa kila siku. Umesikia pia leo Palestina.
Mm. Hapana.
Hapo kimya, si ndio? Kwa sababu Israeli ni swaiba wao.
Eh.
Israeli ni swaiba wao mkubwa, wapo kimya.
Mhm.
Wanakufa. Juzi yenyewe hapo amekufa mtu kapigwa risasi Palestina pale. Umesikia unaongea chochote?
Mm. Hapana.
Wapo kimya kwa sababu pale wao wanajua walichokifanya. Nani ambaye ni muuaji? Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba kinachoendelea nchini Ukraine
Mm.
ni kwamba alisema Vladimir Putin alipokuwa na saini yale majimbo manne, alisema ya kwamba kuishambulia Donbass
Mhm. Mm.
utakuwa umeishambulia Urusi.
Mm.
Yaani kutoka sasa na kuendelea kuishambulia Donbass utakuwa umeishambulia Urusi.
Mm. Urusi.
Wakawa hawajamuelewa vizuri.
Lakini kabla hujaendelea na hilo, naomba nikukatishe kidogo. Labda kuna watu hawaelewi, kuna watu hawajui wao kwa sababu wana umagharibi mwingi.
Ndio wamekuwa brainwashed. Ndio matokeo Mwakilembe ya elimu hii ambayo tunasoma, hii elimu ya kiwaki.
Brainwash. Yeah.
Elimu hii imefanya tumekuwa brainwashed, akili hawana tena, wanatumia elimu yao.
Mm. Mm-hmm.
Uzungu mwingi na nini, you know what, na nini na nini. Hivi mpaka watu wamekuwa ni kama vile ni Waafrika lakini wana ngozi, wana ngozi nyeusi lakini
Ni wazungu lakini.
uzungu mwingi kichwani. Ndio, tuendelee Mwakilembe.
Mm. Wengi sasa ni kwa sababu ya huo umagharibi na vyombo vya habari vya kimagharibi, wao wanadhani, yani hawajui kama Marekani ndiye mtu tangu kuanzishwa kwa taifa la Marekani operesheni zaidi ya 85 kwenda kuvamia nchi zisizokuwa na ugomvi naye.
Ndio.
Basi tu maadamu ameona kuna kitu pale, hivyo aende akawavamie, basi hivyo.
Ndio.
Lakini hii kauli ya waziri mkuu wa Italy juzi alichokiongea unaichukuliaje?
Ndio. Ile ambayo imezungumzia kuhusu Ufaransa.
Ndio, kwa sababu Emmanuel Macron alikuwa na ilaumu Italy alikuwa haiwajibiki.
Mwakilembe, Italy katika historia sio mwajibikaji.
Ndio. Mhm.
Watu hawafahamu tu. Italy sio mwajibikaji kabisa katika mambo ya vita.
Yes. Mhm.
Mpaka tu alipoingia pale, tangu walivyoondokaga utawala wa kina Julius Caesar huko, baadaye wakina Bonaparte huko, baada ya kuanguka kwa Roma, Italy sio mtu wa vita tena.
Okay. Eh. Okay.
Vita vya kwanza vya dunia Italy hakuwajibika.
Ndio.
Alikuwepo, lakini alikuwa yuko upande wa Ujerumani, lakini hakuwajibika, alikuwa yupo tu.
Mhm.
Na kwenye Versailles Paris Settlement, kwenye mkutano uliofanyika mwaka 1919 tarehe 10 mwezi wa kwanza nchini Ufaransa, Italy hakuchukuliwa kama moja ya taifa ambalo alianzisha vita vya kwanza vya dunia.
Mm. Mhm.
Hakuchukuliwa hivyo na wala hakuadhibiwa.
Mm. Mhm.
Vita vya pili ni Mussolini, tuna Mussolini pekee ndio alipokuja nani, lakini walijifunza kutoka kwa Mussolini. Sio watu wa vita.
Mhm.
Na Italy hajawahi kuwa na bahati, hana bahati na vita. Italy alikuwa ikipigwa miaka yote mpaka Afrika imepigwa yule.
Ndio.
Italy imepigwa na Ethiopia mara mbili.
Eh.
Mwaka 1896 alipigwa Italy.
Eh.
In the Italo-Ethiopian War ya mwaka 1935 pia alipigwa vile vile.
Mhm.
Kwa hiyo ni nchi ambayo haijawahi kuwa na bahati ya vita, yaani yeye haipo katika vita sana.
Mm.
Ndani ya Italy ipo Vatican.
Ndio.
Sio, umeelewa? Unapoingiza Italy kwenye migogoro unaingiza Vatican kwenye hatari.
Yeah.
Moja ya sera za Vatican ni kwamba wao hawana adui yote, hawako upande wowote ule na hawana jeshi.
Uh-huh.
Na moja mkataba ambao ulisainiwa kati ya Vatican na baadhi ya mataifa ni kwamba Vatican hayupo na hajihusishi na mambo yote ya kivita. Ukivamia umeua mwenyewe ndio umeenda mwenyewe tu kwa sababu zao za msingi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo walivyosema hivyo, lakini pia vile vile wale watu wajanja wanajua sasa hivi vita sio vyao. Jana kuona maandamano Ufaransa.
Mm.
Jana kuona maandamano makubwa, watu wameandamana watu tano Ufaransa.
Mm.
Wanasema hivi, wanataka Ufaransa ijiondoe kwenye umoja wa NATO.
Mm.
Umoja wa manyang'au, umoja wa wahuni wale. Umeona?
Mm.
Wale Ufaransa vile vile iache kusupport Ukraine. Watu wameandamana maelfu maelfu kwa maelfu wameandamana nchini Ufaransa jana. Sio, umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo hizi tuhuma hizi za hawajibiki.
Ndio.
Kwani yeye anawajibika?
Eh. Eh.
Yeye Mfaransa anawajibika wapi?
Ehe.
Yeye mwenyewe hawajibiki, anayewajibika ni Marekani.
Sawa sawa.
Taifa la kwanza linaloongoza kutoa msaada nchini Ukraine ni Marekani.
Eh.
Taifa la pili ambalo limejitoa kimasomaso ni Uingereza.
Eh.
Basi hao Wafaransa wanawajibika kwa lipi yeye?
Eh. Mm.
Zaidi ya hamna chochote. Macron, watu wameandamana jana mpaka Macron aondoke madarakani. Na yule amalizi muda wake yule.
Ehe.
Macron hata maliza muda wake, ni kiongozi mmoja wa hovyo wa hovyo sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu, Italy sera zao nyingi sio za Italy, kuanzia Italy, kuanzia Austria, uje Hungary.
Mhm. Mm. Mm.
Haya mataifa hawana sera za kivita. Na uje Ureno. Wewe unasikia Ureno?
Hapana.
Hivi unasikia ile Ureno ipo?
Hapana.
Kwenye vita vya Ukraine unasikia Ureno?
Hapana, huwezi kuisikia.
Wapo kimya kwa sababu hawataki.
Yeah.
Wamejitambua. Ile nchi ni moja nchi ambayo inaongoza kuwa na amani duniani.
Mm.
Ureno, lakini mbona wapo kimya? Walianza kwa Ujerumani, wao Ujerumani hawajibiki baadaye. Ujerumani hawajibiki, wakaanza wakamdanganya pale Ujerumani akaanza kuwajibika, amefungiwa bomba la gesi na mafuta. Ndio kuwajibika kwenyewe. Wewe wajibika uone.
Eh,
Ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia, achana nao.
mm. Eh,
Sasa Ujerumani hawajibiki hivi na hivi, akawajibika, alipowajibika tu.
eh.
Ujerumani yuko wapi? Si huyu hapa sasa.
Yeah, na sasa kauli ya waziri mkuu wa Italy ndio imenifurahisha kwa sababu amesema watu ambao hawawajibiki ni Ufaransa, ni ikulu ya Marekani, lakini na waziri mkuu wa Uingereza.
Ndio. Yule mwanamama yule.
Yule mwanamama amesema hao ndo hawawajibiki. Akasema tena Ufaransa haiwajibiki kwa sababu ndio ilihusika na kifo cha kumuua Gaddafi, huku wakijua kabisa sisi tutapata mkataba wa nini, wa nishati na kwa akasema sisi huku ndo wametupa sasa nini, wametuwekea yani huku ndo wametupa wakimbizi haramu.
Naona ile.
Akasema Afrika haihitaji nyinyi wazungu mwende kule. Akaongea kile kinu cha nuclear cha Niger, akasema kuna kile kitu pale, lakini watu wanapata shida ya nini, ya umeme. 91% ya watu wa Niger hawana umeme.
Ndio.
Wakasema nchi za Afrika zinahitaji ziwe huru kutoka kwenye baadhi ya wazungu, na ni mzungu mwenzao anaongea. Lakini sasa hapa kama ulivyosema, kuna Ukraine mweusi, ya anaona Putin anaua watu na nini. Sasa ni vitu vya ajabu sana.
Alisema Plato, knowledge is the source of power.
Mhm.
Plato knowledge, ndio maana tunasema wazi kwamba watu wanatakiwa pia watafute maarifa.
Sawa,
Watafute maarifa, wapate taarifa.
ndio.
Taarifa ambazo zinaweza kuwasaidia wao katika maisha yao kwa ujumla.
Ehe,
Na wazungu wanaofahamu ukweli.
ndio.
Wanaofahamu ukweli, isipokuwa tu wakubwa wao ambao wana ajenda za kishetani za hovyo, ndo hawa wanataka kufanya watu wengine wajinga.
Mm.
Watu washajua kabisa kwamba NATO ndo changamoto Ulaya.
Mm.
NATO ndo kikwazo Ulaya, na NATO ndo itaingiza mataifa katika vita.
Mhm.
Na sasa hivi NATO huyu
Mhm.
ataingiza Ulaya, itakuja kuwa majivu.
Ndio.
Kwa sababu Putin ana nini? Yeye Putin anaogopa nini?
Hapo.
Anaweza akamalizana tu na sisi duniani kote huko, akapiga Ulaya yote, akapiga, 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 yeye akapotea. Mtafanya nini? Hivi mtakoni kwani mtafanya nini?
Ah, hakuna cha kufanya.
Anaweza akaamka huko akasema hawa washenzi hawa hawanielewi vizuri hawa.
Aha.
Akapiga Ulaya, akapiga Ufaransa, akapiga Uingereza, akapiga pia, akapiga mwingine, akatuma Marekani kule, akatuma akamaliza, yeye akapotea. Mtafanya nini yeye sasa?
Hamna.
Mtachukua jukumu gani? Mtavamia Urusi?
Ah, hamna.
Mtavamia Urusi ataiweza. Kwa hiyo Mwakilembe ni kwa